Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Agosti 19 siku ya Jumanne asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi lenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema mashahidi 30 wamsubiri Lissu mahakamani. Mashahidi 30 wamsubiri Lissu mahakama kuu. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini sababu za mahakama kuzuia matangazo live kesi ya Lissu linapatikana kwenye gazeti la Mwananchi, nasema sababu za mahakama kuzuia matangazo live kesi ya Lissu. Lakini bado kwenye gazeti lako la Mwananchi, polisi wa msaka mganga anayedaiwa kusababisha kifo cha mwanafunzi. Polisi wa msaka mganga anayedaiwa kusababisha kifo cha mwanafunzi. Lakini bado kuna habari inayosema aliyekimbia Chadema akaingia CCM sasa atimkia Chauma. Aliyekimbia Chadema akaingia CCM sasa atimkia Chauma. Lakini urais mwiba kwa vyama vya siasa. Urais mwiba kwa vyama vya siasa, hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele. Lakini kuna habari inayosema vijana 12,000 kunufaika na mradi wa EACOP. Vijana 12,000 kunufaika na mradi wa EACOP. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi. Huku China kuja na roboti inayobeba ujauzito, wataalamu wapinga. China kuja na roboti inayobeba ujauzito, wataalamu wapinga. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi kwenye kurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi kwenye kurasa za mbele, tuangazie sasa ndani ya gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo, lenyewe linaanza na habari kubwa inayosema Jaji Mutungi atoa onyo kwa vyama vya siasa uchochezi matumizi ya fedha. Jaji Mutungi atoa onyo vyama vya siasa uchochezi na matumizi ya fedha. Lakini mgombea urais, mawaziri wangu wataja wasiozidi umri wa miaka 35. Huyu ni mgombea urais asema mawaziri wangu wataja wasiozidi umri wa miaka 35. Hiyo ni habari ukurasa 3 kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini habari kubwa ni kesi ya Lissu ni marufuku, kamera za shushwa ghafla kortini baada ya uamuzi mpya wa mahakimu kuja na vigezo vipya kuhusu mashahidi. Lakini siku ya wahisani, LHRC yasema kuna wanaojinufaisha na matoleo ya maafa. Lakini kampeni ya Zanzibar kuanza siku ya uteuzi. Lakini wanafunzi waua mwenzao mkasa wa kuibiana simu. Wanafunzi waua mwenzao mkasa wa kuibiana simu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Lakini bado kuna habari kubwa inayosema Chadema yapinga taarifa ya kukamatwa makada 10. Chadema yapinga taarifa ya kukamatwa makada 10. Lakini gazeti lako la Habari Leo lenyewe linatuhabarisha nasema ushahidi kesi ya Lissu, uhaini ya Lissu kuwa siri. Lakini viwango kuchangia bima ya afya kutangazwa karibuni. Na mgombea urais ukomo gharama bilioni 9. Lakini ukomo matumizi ya kampeni ubunge udiwani hadharani. Ukomo wa kampeni matumizi ya kampeni ubunge udiwani hadharani. Lakini bado kuna habari inaendelea inasema msajili ataka sera ziongee, ahadharisha matumizi matusi na kashfa. Lakini wapinzani wasifu tija sheria ya gharama za uchaguzi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini Zeki atangaza ratiba ya uchaguzi mkuu. Zeki atangaza ratiba ya uchaguzi mkuu. Hiyo ni habari ukurasa wa 19. Lakini mpango kunufaisha vijana 12,261 maeneo ya EACOP. Mpango kunufaisha vijana 12,261 maeneo ya EACOP. Lakini wakuu wa SADC waipongeza Tanzania na Rais Samia. Wakuu wa SADC waipongeza Tanzania na Rais Samia. Lakini Kabudi tusiwe na upendeleo habari za uchaguzi. Kabudi asema tusiwe na upendeleo habari za uchaguzi. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako la Zanzibar Leo lenyewe kwenye habari kubwa linaeleza CCM mkoa Kaskazini Unguja yatangaza madiwani wateule. CCM mkoa wa Kaskazini Unguja yatangaza madiwani wateule. Lakini wanafunzi wakuu kumradhi, habari inayosema Zanzibar inahitaji fursa zaidi uwekezaji.
Huyo ni Dr. Mwinyi asema Zanzibar inahitaji fursa zaidi uwekezaji. Lakini ZRA kubadilisha nambari za vyombo vya moto. ZRA kubadilisha nambari za vyombo vya moto. Lakini ZEC kuanza kutoa fomu za uteuzi Agosti 28. Na PPRA yatoa mafunzo usimamizi wa mikataba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar leo ukurasa wa mbele. Lakini gazeti lako la Uhuru lenye inaanza na habari inayosema wanasiasa waichambua kauli ya Wambura kuhusu uchaguzi. Lakini maombi ya bodi ya wadhamini Chadema yatupwa kortini. Rais Samia kuongoza vikao uteuzi wa wabunge. Rais Samia kuongoza vikao uteuzi wa wabunge. Lakini Jaji Mutungi akumbusha matumizi ya lugha ya staha. Zanzibar inahitaji fursa uwekezaji. Huyo ni Rais Mwinyi asema Zanzibar inahitaji fursa uwekezaji. Huyo ni Rais Mwinyi kwenye gazeti lako la Uhuru ukurasa wa mbele. Lakini bado kwenye gazeti la Majira linaandika Dr. Biteko azindua mradi utakaokwamua vijana kiuchumi. Huyo ni Dr. Biteko azindua mradi utakaokwamua vijana kiuchumi. Lakini kuna habari inasema Kikwete serikali ya kusini, serikali kusaini mwongozo wa kima cha chini cha mshahara wa sekta binafsi. Na wasaka ubunge wa CCM pressure ya panda ya shuka. Wasaka ubunge wa CCM pressure ya panda ya shuka. Wengine wadaiwa kuonekana kwa waganga wa jadi wakienda kusafisha nyota. Rais Samia kuongoza vikao vya kuamua hatima yao. Lakini miaka 4 ya Rais Samia yapaisha utendaji wa TIRA. Miaka 4 ya Rais Samia yapandisha utendaji wa TIRA. Lakini wataalamu wanaoandaa bajeti ya serikali wapewa mafunzo. INEC ya vitaka vyama vya siasa kuepuka matusi kwenye kampeni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako la Dira ya Mtanzania inaandika TIRA kuanzisha mfumo wa bima kwa wote. Lakini iko kuamua vijana kiuchumi. Ofisi ya msajili yaanika ukomo matumizi ya gharama za uchaguzi. Lakini Lissu akwa kisiki mahakamani. Lissu akwa kisiki mahakamani. Hilo ni gazeti la Dira. Huku gazeti la Raia Mzalendo linaandika msajili wa vyama awaonya wagombea watakaotoa lugha ya matusi. Huku TIRA yaongeza idadi ya makampuni ya bima. Moshi mweupe CCM sasa kutoka Ijumaa. Moshi mweupe CCM sasa kutoka Ijumaa. Wanaotuhumiwa kutoa rushwa presha juu. Rais Samia kuongoza vikao vya mchujo. Lakini kuna habari inayosema Mr. Ntani yapongeza PSSSF kwa kulipa pensheni kwa wakati. Hilo ni gazeti lako Raia Mzalendo kwenye kurasa wa mbele, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako la Mtanzania leo lenye habari kubwa zopewa kipaumbele inaandika TIRA yaanika mafanikio miaka 4 ya Rais Samia, na mahakama yatupilia mbali ombi la Chadema kufanya siasa. Mahakama yatupilia mbali ombi la Chadema kufanya siasa. Lakini ni kusuka au kunyoa Ijumaa CCM ikinoa panga lake. Ni kusuka au kunyoa Ijumaa CCM ikinoa panga lake. Walioshinda kura za maoni bado roho mkononi, walioshindwa wao wasubiri bahati nasibu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mtanzania leo kwenye kurasa wa mbele. Lakini bado kuna habari inayosema Global Education Link yapanua wigo wa mikopo vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link yapanua wigo wa mikopo vyuo vikuu nje ya nchi. Hilo ni gazeti lako la Mtanzania leo kwenye kurasa za mbele, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Tukiangazia gazeti lako la Uelekeo lenye lina habari kubwa zopewa kipaumbele ni Rais Samia kuongoza CCM kupata wagombea. Hiyo ni Kumekucha Dodoma. Rais Samia kuongoza CCM kupata wagombea. Lakini awamu ya 6 ya okoa mamia tiba bora ya figo. Lakini 10 wanaswa wakijipanga kufanya uhalifu Pwani. Na vikoba wenye ulemavu sasa kudigitali zaidi. Lakini 40 wahofia kufa ajali ya boti Nigeria. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo, nasema 40 wahofia kufa kwenye ajali ya boti Nigeria. Lakini kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu Fahari ya Tanzania inaandika mahakama ya amuru kesi ya Lissu kutorushwa live. Mahakama ya amuru kesi ya Lissu kutorushwa live. Lakini Biteko azindua mradi utakaokwamua vijana kiuchumi. Huyo ni Biteko azindua mradi utakaokwamua vijana kiuchumi. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Tanzania Yetu Fahari ya Watanzania.
Lakini gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge linaandika DC ubunge aipa ujukumu zito Global Education Link. Lakini kambi Mbwana achukua fomu ineki kwa Matuku. Na Rais Samia kusuka kikosi bunge BLBW. Lakini Rais Mwinyi, Zanzibar inahitaji fursa za uwekezaji. Rais Mwinyi asema Zanzibar inahitaji fursa za uwekezaji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga ukurasa wa mbele. Huko gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza lina habari inayosema vijana kunufaika na maeneo uliopita mradi wa EACOP. Vijana kunufaika na maeneo mradi wa EACOP ulipopita. Lakini REA kusambaza majiko bainifu 10,650 mkoani Pwani. REA kusambaza majiko bainifu 10,650 mkoani Pwani. Hilo ni gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana sasa na kurasa za mbele za magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuangazie sasa kwenye michezo na burudani, na gazeti lako la Taifa Tanzania linatuhabarisha Kamwe ahimiza uzalendo wa Tanzania kuishangilia Taifa Stars Agosti 22. Huyu ni Ali Kamwe ahimiza uzalendo wa Tanzania kuishangilia Taifa Stars Agosti 22. Lakini serikali yaipongeza NMB kuchangia milioni 30 Taifa Stars chani. Serikali yaipongeza NMB kuchangia milioni 30 Taifa Stars chani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini gazeti lako la Wamachinga linaandika Mzize awavuta vigogo Tunisia robo finali chani. Mzize awavuta vigogo Tunisia robo finali chani. Lakini kocha Simba ampa mtihani Kapombe. Kocha Simba ampa mtihani Kapombe. Lakini Stars kanyaga twende kwa Morocco. Stars kanyaga twende kwa Morocco. Samatta Morocco anafungika. Huyu ni Samatta asema Morocco anafungika. Lakini gazeti lako la Uelekeo linaandika NMB ya wabeba mashabiki mechi ya Stars. Ahmedi Kamwe wachagiza mashabiki kujitokeza kwa Mkapa. Lakini Mangungu, Simba inahitaji umoja kufanikiwa. Huyu ni Mangungu asema Simba inahitaji umoja kufanikiwa. Yapoteza mechi ya kirafiki Misri. Lakini gazeti lako la Dira linaandika NMB yachangia shilingi milioni 30 Taifa Stars chani, na Simba Queen yaandika historia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira ukurasa wa michezo. Lakini gazeti lako la Majira yenyewe kwenye michezo linaandika NMB yawatia nguvu Stars kuwakabili Morocco, na Tanzania yaongoza nchi 14 Afrika kujadili michezo. Hilo ni gazeti lako la Majira. Na gazeti lako la Nipashe lenyewe linaandika Simba hatujamaliza kazi. Upande wa michezo linaandika Simba hatujamaliza kazi. Lakini Yanga yapata matumaini ya kutetea mataji. Yanga yapata matumaini ya kutetea mataji. Huku gazeti lako la Uhuru lenye linaandika benki NMB kujaza mashabiki. Lakini Tanzania yalenga michuano ya All Stars Game. Tanzania yalenga michuano ya All Star African Stars Game. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uhuru. Huku gazeti lako la Zanzibar Leo, serikali yapongeza NMB kuchangia milioni 30 Taifa Stars. Lakini Ali Kamwe awaita mashabiki kuipa tafu Taifa Stars. Ali Kamwe awaita mashabiki kuipa tafu Taifa Stars. Hilo ni gazeti lako la Zanzibar Leo. Huku gazeti lako la Habari Leo ni kocha Morocco aigwaya Stars. Kocha Morocco aigwaya Stars. Rais mpya SRT kuanza na watoto. Lakini serikali yaita mashabiki kwa Mkapa. Serikali yaita mashabiki kwa Mkapa. Hilo ni gazeti lako la Habari Leo lenye kwenye kurasa za michezo. Tukiangazia gazeti lako la Mwanaspoti lenye kwenye michezo linaandika Simba mtiti Yanga mtiti. Simba mtiti Yanga mtiti, ikiwa imepanga safu ya vikosi vya Simba na huko kuna safu ya kikosi cha Yanga. Lakini Simba mtiti, Fadlu hacheki na yeyote Misri, dili la Ayubu bado kidogo tu. Huku ikiwa imepangwa safu ya ushambuliaji kuanzia mbele mpaka golikipa wa Simba ni mtiti mtiti. Lakini Yanga napo mtiti, mziki wa Pacome ikwa washtua, kocha Folz anacheka tu. Hiyo ni habari ikiwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini bado kuna kikosi kuanzia moja mpaka kuanzia kipa mpaka mshambuliaji wa Yanga, kikosi kikiwa kimepangwa vizuri. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema Na kwaherini, asubuhi njema.